Habari ya jioni, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mara nyingine aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition leo wameingia ground baada ya kuhudhuria mazishi kule Mlima Kenya, Murang'a County. Tunapozungumza sasa hivi viongozi wa the United Opposition wanaendelea kuzungumza na wananchi kule Murang'a baada ya mavamizi ambayo Rigathi Gachagua alikuwa ameyapata wiki mbili zilizopita. Hali sasa hivi inaonekana imebadilika kabisa. Kwa kweli, watazamaji wangu, ile hatua ambayo the United Opposition ilichukua na kuelekea kwenye ofisi ama headquarters za polisi kule jijini Nairobi ilisaidia pakubwa. Mpaka sasa hivi hatujaona Rigathi Gachagua akivamiwa mara kwa mara, akitupiwa tear gas, akivamiwa kanisani ama mikutano zake za kisiasa zikivurugwa. Vile vile hatujaona wale goons ambao wamekuwa wakimvamia kwenye hafla zake za mazishi ama mahali popote ambapo amekuwa akifanya mikutano zake. Nataka nikupeleke ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo, kwa sababu baada ya Rigathi Gachagua kuwa akivamiwa mara kwa mara, wananchi waliamua kuchukua hilo jukumu la kumlinda Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba hakuna changamoto zozote ambazo atakumbana nazo, iwe ni kanisani, mazishi ama kwenye hizi mikutano zake za kisiasa wakati anaendelea kuzungumza na wananchi. Kabla ya kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi na vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa kule Murang'a County baada ya hafla ya mazishi, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hamjambo tena. Mudhiti, mnasemaje? Eti namna gani? Harambee! Harambee! Vile ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Second Deputy President of the Republic of Kenya, vile amewaambia hayo maneno amezungumza, ndiyo maneno yetu sisi zote. Tunataka kuungana tusaidie nchi yetu ya Kenya. Mnataka tuungane? Mumefurahi vile tunafanyiwa na serikali hii? Tumekubaliana kwamba tuende mbele tukiwa pamoja. Ninajua kwa sababu nyinyi mnaelewa, mimi nilikuwa katika wizara ya elimu. Watoto wetu wanasumbuka saa hii kwa sababu hawa jamaa wameharibu elimu ya watoto wetu, ama namna gani? Wameharibu usalama wa watoto wetu na usalama wa nchi yetu hawa wangwana. Ndipo sisi tumekubaliana kwamba tutaungana pamoja, tufanye kila tutakaloweza kufanya vile Mungu atatusaidia tukomboe nchi yetu. Tumekuja hapa leo Kigumo kusema pole kwa ndugu yetu Jamle Kamau kwa kupoteza mama yake na kupita hapa kusalimiana na nyinyi wananchi. Na nina furaha kwa sababu mmesema mtatuunga mkono kwa safari hii ya kujaribu kuweka sisi wote Kenya pamoja, kwa sababu nyinyi na sisi tuko katika timu moja ya wa Harambee. Mungu na awabariki, asante sana, na ninamshukuru ndugu yangu Rigathi Gachagua kwa mipango hii yote ameweka, na vile tuko pamoja. Safari hii tutaenda sisi wote pamoja, tuhakikishe kwamba Kenya tumesimama imara tukiwa kitu kimoja. Asante sana.
Asante sana. Nĩ mũĩ kairĩtu kau nĩko thũ ĩrĩa nene mũno ya rũrĩrĩ, nĩko karahũthĩrwo nĩ Ruto kũnyarira kanitha wa Mwathani, karahũthĩrwo nĩ Ruto kũnyarira atongoria a rũrĩrĩ, karahũthĩrwo nĩ Ruto kũnyarira rũrĩrĩ. Mũthenya ũrĩa ũngĩ kabangĩte nyũtũ na mũnyoro moragwo, ũthaya arabangĩte manjũrage, atĩ nĩgetha rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ na mũtongoria, nake Ngai ararega. Rĩu ndĩmwĩre wĩra ũrĩa mũkaruta mũnene mũno tũkĩingata Kasongo nĩ kũingata kunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩguo kairĩtu karĩ mũgakaingata thaa cigana? Eh? Thaa cigana? Eh? Ndĩraigua karetwo Nyakang'a, atĩ karetwo atĩa? Nĩ gatũtangĩte mũno, nĩko karahũthĩrwo nĩ Ruto, gakaheo mbeca kanyarire rũrĩrĩ, kanyarire kanitha wa Mwathani. Na mũndũ ũyũ nĩ kĩndũ kĩũru twaugaga twamũthura nĩ akũgarũrũka, na nĩwe oragĩte ciana citũ Kĩambaa agacina kanitha-inĩ, katiguo tũkĩmuohera tũgĩciria nĩ agarũrũkire, kumbe ndangĩgarũrũka, ndangĩcenjia. Aingĩra arabaroraga ciana cia Gen Z. Rĩu atũrũmĩrĩire kanitha-inĩ, orage atumia na ciana thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani ũrĩa oragire andũ kanitha-inĩ wa Kĩambaa.
Mũtino ũrĩa mũnene nĩ atĩ anyitĩte mũirĩtu wa Mũrang'a nĩwe arahũthĩra kũraga andũ na kũnina andũ kanitha-inĩ na kũnyarira rũrĩrĩ. Nĩ mwamenya mũthuri ũcio etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Mwĩrei haika.
Gũkũ mũciĩ mũrauga atĩa? Gũkũ mũciĩ mũrauga atĩa? William Ruto nĩ oragĩte ciana citũ kana ndoragĩte? Na kamũtangĩkĩmugĩra mbu. Kwenda njikare na njamba ĩno, njikare ndaneirwo milioni no ndarikana rũrĩrĩ na mbeca cia Kenya kũu cia ũici ngĩrũga njamba ĩrĩkũ? Nĩ mũĩ kĩama kĩa njamba ĩno gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Nĩ andũ aigana DCP? Nĩ tuone, nĩ tuone, nĩ tuone, nĩ tuone, nĩ tuone. Rĩu ndĩmwĩre andũ aitũ, mũndũ wĩtagwo William Ruto twamenyire aumagwo nĩ maheni ta gĩthũkũ. Githĩ mũtiũĩ ũrĩa gĩthũkũ kiumaga mũndũ? Agakorwo kinya gũkũ mũgongo, kinya mwĩrĩ wothe guothe guothe nĩ gĩthũkũ. Ũguo nĩguo aumagwo nĩ gĩthũkũ, na nĩkĩo mũndũ ũcio atũhenirie agĩcoka agĩthiĩ akĩingata ũrĩa wamũrehire gũkũ kĩrĩma-inĩ tũkĩmũne kura, na ũcio nĩ Rigathi waũ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kũingata njamba itũ William Ruto, William Ruto, tunataka tumwambie, kwa sababu huenda asielewe lugha yetu hii, tumwambie kwamba hapa Muthithi hao watu wa Kigumo, watu wa Murang'a, watu wa Mlimani wameshakutambua kwamba
Mtazamaji, baada ya Rigathi Gachagua kuvamiwa kanisani kule Othaya kwenye kanisa la ACK, kuna hali ya wasiwasi na hofu ambayo iliingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na hii ni baada ya Rigathi Gachagua kutishia kwamba atakuwa anaongoza maandamano makubwa hapa nchini Kenya dhidi ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Tarehe 16, watazamaji wangu, bado the United Opposition haijabadilisha msimamo wake ya kwamba kutakuwa na maandamano makubwa hapa nchini Kenya endapo wale maofisa wa polisi ambao walimvamia Rigathi Gachagua kule Othaya hawatakuwa wamekamatwa kufikishwa mbele ya sheria. Sasa jukumu kubwa ni kwa upande wa William Samoei ama serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba wanayazuia haya maandamano na mapema, kwa sababu Rigathi Gachagua alisema ya kwamba yeye anaweza kupanga maandamano makubwa hapa nchini Kenya, maandamano makubwa hata kuliko yale ambayo yalikuwa yanafanywa na aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ina maana ya kwamba anajua kabisa supporters wake watajitokeza, supporters wake watajiunga na maandamano ili kupinga huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na tunaongojea mwelekeo zaidi kutoka kwa upande wa the United Opposition. Je, watatupilia mbali haya maandamano ambayo wameyapanga endapo hatua ambazo walizipeana kule zifanyike kwa haraka, ama watatangaza maandamano yaendelee kama kawaida kama vile ambavyo walikuwa wametangaza hapo awali? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na mavamizi ambayo amekuwa akifanyiwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na baada ya kuona ya kwamba sasa hawezi kuendelea kukimya, akaamua kutangaza maandamano dhidi ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, unaona uamuzi wa Rigathi Gachagua kuingia kwenye maandamano ndio utaleta manufaa zaidi, utaleta mawasiliano ya kufaa waweze kuacha kuvamiwa mara kwa mara, ama huenda haya maandamano yakaleta fujo zaidi, ghasia na tofauti zikazidi kati yake na serikali ya William Samoei Ruto? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.